Lillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallim tasliman kathira, amma ba'du. Baada ya kisimamo cha muda mrefu, biauni llahi subhanahu wa ta'ala, waudna, tumerejea kwenye kusoma mwenendo wa mtume wetu alayhi salatu wassalam na maisha yake katika kitabu cha Alfusulu fi sirati rasuli sallallahu alayhi wasallam, kitabu cha al-Imam Ibn Kathiri rahimahullah. Leo hii tutaendelea kwenye mlango na faslu inayosema faslun fil ikhbari bil ghuyubi al mustaqbalati. Faslun fil ikhbari bil ghuyubi al mustaqbalati. Mlango huu unazungumzia habari na taarifa, al ikhbar, maelezo, bil ghuyubi, kwenye mambo ya ghaibu, kuzungumzia mambo ya ghaibu ambayo yamefichikana, almustaqbalati, mambo ambayo ni ya mustakbali yajayo, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uhai wake alikuwa anayazungumzia mambo ambayo yatakayokuja kutokea kesho, miaka ya mbele, na hakikatan yalikuja yakatokea. Na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye alimul ghaibi washahadati, ndiye mjuzi wa mambo yaliyofichikana na mambo yaliyokuwa wazi. Lakini pamoja na hivyo, kwa kuwa yeye ndiyo alimul ghaibi washahada, amezimiliki funguo za mambo ya siri yaliyofichikana, lakini Mola wetu subhanahu wa ta'ala huwafunulia wapendao baadhi ya mambo, kama ilivyokuja katika suratu Al-Jinn. Allah subhanahu wa ta'ala amelibainisha hilo kwamba yeye huwafundisha na huwaelimisha mambo yaliyofichikana katika wale anaowapenda katika mitume. Kwa hiyo tutasoma hapa baadhi ya mambo ambayo Imam Ibn Kathir ameyataja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyatabiri. Kuna yale ambayo waqia yametokea, kishatokea, yamemalizika, na kuna yale ambayo mutajaddida yanaendelea kutokea kila siku kila siku kila siku, na kuna yale ambayo yatakuja kutokea. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wa qad akhbara bil ghuyubi al-mustaqbalati, na kwa hakika akhbara, alieleza, bil ghuyubi al-mustaqbalati, mambo ya ghaibu yajayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea hayo mambo ya ghaibu ya siri iliyofichikana yatakayokuja mbeleni. Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza almutabiqati li khabarihi, ambayo yanaendana kabisa na taarifa zake sallallahu alaihi wasallam. Almutabiqati li khabarihi, yanayoendana sawa sawa na yale aliyoyataja yeye na kuyaelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama akhbara Allahu azza wa jalla fi kitabi, kama alivyoeleza Allah kwenye kitabu chake, min idhari dini, kunako jambo la kuidhihirisha dini. Yani hii dini ya Uislamu itakuja kupata ushindi. Allah ameeleza kwenye Qur'an, itakuja kupata nguvu huko mbeleni. Imeanza ikiwa dhalila au ikiwa ni dhalili ndogo, watu wachache, lakini ala marri al-usuri wal ayyam, mapito ya zama na masiku mbalimbali, Uislamu ulianza kupata nini? Nguvu. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kulli, ay liyu'liyahu ala dini kulli, kwamba huu Uislamu utakuja kuwa juu ya dini zote na utashika hatamu Uislamu huu kwenye kila nyumba, hata nyumba ambazo zimejengwa ala wabari wa madarin, hata kama nyumba zimetengenezwa kwa miti au nyumba zimetengenezwa kwa kutumia pamba, basi hizo nyumba zote hizo zitakuja kuingiliwa na Uislamu.
Bi'izzi azizin au bidhulli dhalil. Kwa hiyo Allah subhanahu kaeleza, huwa alladhi rasala rasulahu bilhuda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli, kwa ajili ya kuinyanyua dini hii ya Uislamu juu ya dini zingine zote. Na leo hii nahnu nushahid, tunashuhudia juu ya ueneaji wa Uislamu kwenye mataifa makubwa, nchi zetu za Kiafrika hizi na baadhi ya nchi mbalimbali. Tunaona Uislamu namna ambavyo wanaukamata watu ambao hawakutarajia kwamba hawa wanaweza wakaacha makorokoro yao haya wakaushika Uislamu. Kwa hiyo alieleza Allah na kweli yametokea. Qala wa i'la'i kalimatihi, na kulinyanyua neno lake, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atalinyanyua neno la Uislamu. Hii neno la Uislamu bimaana ili la ilaha illa Allah, Uislamu wenyewe, tauhid, sheria itakuja kunyanyuka, watu wataifuata. Aliyataja Allah subhanahu wa ta'ala hayo mambo, na kweli walillahi alhamdu yakadhihiri. Na mpaka leo hii Uislamu kalimatuha ali, neno lake liko juu sana. Uislamu neno lake liko juu sana. Ameeleza haya Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyosema ndani ya Qur'ani katika suratu Muhammad aliposema, wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, wa antumul a'launa, na nyinyi ndiyo mtakaokuwa watu wa juu mno, in kuntum mu'minin. Maana yake neno lenu, Uislamu wenu na dini yenu itakuwa ni dini iliyokuwa juu ya dini zingine zote. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza wastikhlafi alladhina amanu, ameeleza kwamba atawafanya kuwa makhalifa, wastikhlaf, na atawafanya makhalifa viongozi, alladhina amanu, wale ambao wameamini, wa amilu salihati, na wakatenda matendo mema, min ummatihi fil ard, katika umma wake kwenye ardhi hii. Allah kaeleza kwenye Qur'ani, wa'ada Allahu alladhina amanu minkum walladhina wa'ada Allahu alladhina amanu minkum wa amilu salihat la yastakhlifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna ya'budunani la yushrikuna bi shay'a. Allah anasema wa'ada Allahu alladhina amanu, Allah ametoa ahadi kwa wale ambao wameamini miongoni mwenu, wa amilu salihat, na wakatenda matendo mema, la yastakhlifannahum fil ardhi, atawafanya kuwa ni makhalifa ardhini. Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza kutafakari kwamba huu Uislamu umepitiwa na makhalifa na viongozi wangapi tokea alivyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam ila yaumi nasi hadha. Makhalifa wengi sana, viongozi wengi wamepita. Ahadi Allah subhanahu hiyo kwamba atawafanya kuwa makhalifa viongozi wale ambao wameamini, si wameisha, bali hata huko mbeleni pia itatokea hayo. Min ummatihi fil ardhi, katika umma wake ardhini atawafanya kuwa makhalifa viongozi. Alieleza Allah na yamekuwa. Wakadhalika kana, na hivyo hivyo yamekuwa hayo mambo yote ambayo Allah kaeleza. Wa akhbara, na pia Allah ameeleza bighalabati rumi, kushindwa kwa Roma, Faris, bighalabati rumi Faris, kuwashinda wa Roma wa Faris wa Furs. Allah kaeleza fi bid'i sinin, kwa miaka mingi sana. Alif lam mim ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun. Allah kataja hapo kwamba Waroma watakuja kuwashinda wa Furs, na kweli mataifa yamekuja, miaka imesogea mbele, vita baina ya Rum na Faris, aliyeibuka kuwa mshindi na kumshinda mwenzake, na kulluhum kufar, wote makafiri wote. Lakini alikuja akaeleza Allah ndani ya Qur'ani kwamba hawa Waroma hawa watakuja kuwashinda Wafursi, waabudia jua hawa. Na kweli Allah subhanahu akaeleza hivyo, alitokea katika miaka iliyopita Fursi alishindwa. Fakana kadhalika, jambo likawa hivyo hivyo, Roma akashinda na Fursi akashindwa. Kwa hiyo Allah alieleza mambo na yakatokea, aliyasemea mambo na yakatokea. Kwa haya ni mambo ya ghaibu yanazungumzwa, haya ni mambo ya nini? Ya ghaibu. Unaeleza kitu ambacho hakijatokea na kinakuja kutokea tena. Umekijuaje? Umekifahamu vipi? Anayeyajua haya yote ni Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye mwenye uwezo wa kuyajua ya kesho, ya mwakani, ya miaka ijayo. Anasema wa akhbara sallallahu alaihi wasallam qaumahu, Na Mtume aliwaeleza watu wake, alladhina kanu ma'ahu, ambao waliokuwa pamoja na yeye, fi shi'bi, katika bonde la Abdul Muttalib, la Bani Abdul Muttalib, lile bonde ambalo waliwekwa Waislamu takriban miaka 3, wakakatazwa kununua, kuuza, kusalimiana na mtu yoyote, wabaki humo humo ndani tu, hakuna kununua chochote, vyakula mlivyo navyo mpaka viishi. Mtume alipokuwa kwenye lile eneo, lile bonde, lile ile njia mbili zile jabalain, pale alipokuwa Mtume na watu wake, aliwaeleza pia Mtume watu wake, aliwaelezaje? Anna Allah, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, qad sallata, amesalitisha, ala sahifati, juu ya ule waraka ambao tuliokubaliana nao makufari, ameusalitisha ule waraka al-aradata, wadudu, faakalatha, wakaenda kuula ule waraka. Yani Mtume alayhi salatu wasalam aliwaeleza maswahaba baada ya kuwa wamekaa muda mrefu pale, akawaambia jamani, sasa hivi tutoke kwenye hii shi'bi, tutokeni hili eneo. Akamwambia Rasulullah, tunakwenda wapi na hali ya kuwa tuna makubaliano baina yetu na wao manasara makufara, tusitoke, tusifanye chochote. Mtume akawaambia Allah amesalitisha baina yao ule waraka ambao waliouandika wa kutunyonya sisi, ule waraka kule ulipo umetafunwa na wadudu, isipokuwa sehemu ya kutajwa jina la Allah subhanahu, mdudu yule hajala. Mtume kayajuaje haya na hali ya kuwa alikuwa na watu mmoja? Ndio masala ya ghaibu haya. Hizi ndio siri za mambo ya ghaibu ambayo Allah alikuwa anamuelekeza na kumfundisha. Qala, sema illa ma kana min dhikrillah, isipokuwa ile sehemu ambayo kuna utaji wa jina la Allah, yule mdudu hakutafuna pale, aliutafuna ule waraka wote, lakini ile sehemu ambayo kuna utaji wa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, yule mdudu hakutafuna. Wakana kadhalika, na kweli jambo lilikuwa hivyo, na jambo kweli lilikuwa hivyo, na Waislamu walitoka baada ya kuwa mkataba umetafunwa, haupo tena. Pia anasema wa akhbara yauma Badri, na pia Mtume alieleza ile siku ya vita vya Badri, kabla alwiqa'ati, kabla ya mapambano, biyaumin, kwa siku moja. Alieleza nini? Bimasari'a alqatla au bimasari'i alqatla, kwenye maeneo na sehemu za watakaouliwa, wahidan wahidan, mmoja mmoja. Yani kabla ya vita kwa siku moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alianza kuwaonyesha masahaba kwamba eneo hili hapa kutakuwa hapa kuna shimo hapa, eneo hili atauliwa Uqba, eneo hili atauliwa fulani, eneo hili atauliwa fulani, na atazikwa hapa, atafia hapa. Na vita haijatokea, na vita ya Badri bado haijatokea. Fakana kama akhbara, na ikawa kama alivyoeleza, sawaan bisawain, sawa kwa sawa, sawa kwa sawa vile vile. Yale maeneo siku ya vita ilipoanza, mapambano yaliposhamiri yakazidi, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wakaanza kuona lile eneo, sehemu fulani kauliwa fulani, na wanaelewa hii sehemu tena kauliwa fulani, wanaona kila mahali. Alieleza kabla na yametokea mambo ya ghaibu. Wa akhbara anna kunuza Kisra wa Kaisara, na kwamba Mtume alieleza kwamba kunuza zile hazina za mali walizokuwa nao wafalme wawili Kisra na Kaisari, satunfaqu fi sabilillahi, zitatolewa zote katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna wafalme walikuwa kwenye miji huko ya Sham na kwingineko, mmoja anaitwa Kisra na mwingine anaitwa Kaisar. Na Kisra huyu kwenye zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumia barua huyu, famazakaha, akaichana chana bila hata kusoma kuna nini, akaichana chana ile barua ya Mtume alaihi salatu wasallam. Taarifa alipokuja kupewa Mtume alaihi salatu wasallam kwamba Kisra ujumbe uliomletea akauchana chana yule mfalme, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema na ufalme wake pia utachanika chanika hivyo hivyo, na ufalme wake na utawala wake naye pia utakuja kuchanika hivyo hivyo. Wakana kama qala, na ikawa hivyo hivyo. Kwa hiyo pia alieleza hata zile mali walizonazo wale Zile mali walizonazo, kwa sababu hawa wafalme walikuwa na mali. Ukisoma historia ya kisa cha Ka'b ibn Malik na wenzake, na pia ukasoma kisa cha mmoja wa masahaba, utaona kwamba namna gani wale mabwana walivyokuwa na mali kiasi cha kwamba mtu katika ile kasri yake, ile ngome yake na ile sehemu ya kasri yake ile kaitengeneza kwa dhahabu yote yote, kaitengeneza kwa dhahabu, eneo lote kaitengeneza kwa dhahabu. Sasa hizo mali ambazo walizokuwa nazo akizifanyia hayo mambo ya lahu, Mtume alizitabiri hizo mali zitakuja kutolewa zote hizo na kwenda kupewa katika njia ya Allah fi sabilillah, zitakuwa ni ngawira za Waislamu. Na ndio mpaka leo yamebaki magofu yao tu yale yaliyopo Sham na wengineko. Lile jumba aliyokuwa nayo Kisra, lile kubwa kiwanu, lile jumba kubwa alikuwa nakaa juu huko, halina thamani tena sasa hivi, mali zote zimeondoka. Alieleza fakana kadhalik, na kweli ikawa kama alivyoeleza sallallahu alaihi wasallam. Wabashara ummatahu, na mtume pia aliubashiria umma wake, bi anna mulkahum, kwamba ufalme wao, yani ufalme wa ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sayamtaddu, ufalme huo utarefuka, fi tuli al-ardhi, kwenye urefu wa ardhi yote. Yani ule Uislamu namna utakavyoenea utaenea mpaka kwenye urefu na mwisho huko sehemu za mbali za ardhi ilipo Uislamu utafika. Na haya yamethibiti pale ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anachimba handaki, sallallahu alaihi wasallam, walipokuwa wanayavunja yale mawe, wanayagonga yale mawe na kuvunjika, kikiruka kipande kimoja kikienda upande wa magharibi au mashariki, alikuwa anasema ummati wangu utafika upande huko. Kikiruka upande wa huku kipande kingine, atasema pia hivyo hivyo, umma wangu Uislamu utafika mpaka huko. Lakini pia katika hadithi iliyotajwa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema kwenye suratul Jumaa, kama sijakosea, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizu al-hakim, wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizu al-hakim. Aya hii ilipoteremka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa pembeni yake na Salman al-Farisi. Katika maneno ambayo yamenukuliwa katika Musnad Imam Ahmad na kwingineko ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, lau kana al-imanu fi thuraya, lau imani italikuwa kwenye nyota ya Thuraya, lanalnaluhu rijalun min haula, itawapata ile nuru ya ile imani watu wa huyu bwana. Lakini hapa nazungumza ya kwamba imani, Uislamu utaenea na kwenda mpaka miji ya Furusi, kupanda huko Irani, kusogea mbele kabisa huko. Nuru ya imani itafika sehemu mbali kabisa, muda wa kuwa ile nuru ya nyota inaenea kila mahala fulani, basi na Uislamu utaenea maeneo hayo. Mtume alieleza hilo kwamba umma wake utapata ufalme, utamiliki ardhi pana na maeneo mapana sana, kama itakavyokuja katika hadithi mbeleni, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha zawali al-ard faraitu mashariqaha wa magharibaha, Allah subhana alinikusanyia mimi ardhi yote, nikaiona ile ardhi mashariki yake na magharibi yake. Yani katika miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye Allah alimkusanyia ardhi akaiweka mbele ya macho yake, dunia yote. Mtume akawa anaitazama hivi dunia, inna Allaha zawali al-ard faraitu mashariqaha wa magharibaha, nikaiona mashariki ya ardhi Na dunia na nikaiona magharibi mwa dunia. Kisha mwisho akasema wa inna mulka ummati sayablughu ma zuwiya li minha, na kwa hakika ufalme wa umma wangu utafika eneo lote ambalo mimi nimekusanyiwa nimeliona lote. Ndio nakwenda mpaka manchi ya Greenwich huko juu kabisa huko, unakuta watu wanafanya ibada ya sala. Manchi ya mbali kabisa huko Switzerland, si wapi huko, kuta watu wanafanya ibada. Mtu na Uislamu tena, wakati mwingine kuta watu wengine masalafi hata uamini. Ndio haya ambayo Mtume aliyatabiri kuwa na yamekuwa. Anasema Shekhe, fakana kadhalika, na kweli likawa hilo jambo, Uislamu umeenea duniani kama vile Wachina. Wachina ni watu ambao huwezi ukawadhania ni watu ambao wanaweza wakawa na Uislamu, lakini undhur ila Sini alhin, itazameni China leo hii ina misikiti mikubwa, Waislamu wapo tena mpaka ahli sunna salafiyun wapo, na Uchina wao na mila zao na maumbile yao na vinginevyo, lakini Uislamu upo kwao. Nenda Rusia, nenda sijui nchi za Thailand huko kote, wewe zunguruka unakotaka wewe, Korea Kusini, Kaskazini, kote huko utawakuta Waislamu wapo, hata kama watakuwa na mambo, lakini Waislamu wapo. Ndio haya ambayo Mtume aliyatabiri kwamba Uislamu umetoka kwenye mji wa Maka, mji mdogo sana, ukaja kwenye mji wa Madina, mji mdogo sana. Leo hii Uislamu umefika mpaka vijijini kwetu huku Tanzania, ndani kabisa huku. Unakuta watu wanaswali, wanafunga Ramadhani na wanania, unatamani waende hata ibada ya haji wakafanye. Haya, Uislamu umefikaje huko? Aliyelingania Uislamu ni Mtume peke yake sallallahu alaihi wasallam. Alipoianza da'wa hii alikuwa peke yake sallallahu alaihi wasallam, lakini aliyatabiri haya kutokamana kwamba hii ni dini ya haki, Allah ameileta kwenye ardhi hii liyudhhirahu ala dini kulli, juu ya dini zote. Watafanya kila hila kuipiga vita huu Uislamu, lakini hawatoweza. Wataleta kila aina ya vishawishi kufutafuta Uislamu huu, lan yastati'u abada, hawatoweza. Watawamaliza Waislamu, lakini Uislamu hawatoweza kuumaliza. Na kweli alhamdulillah, leo hii sisi Waislamu ni wengi, hauna mahala wewe utaenda utasema utawakosa Waislamu. Qala sema akhbar annahu la taqumu saa hatta tuqatila ummatuhu qauman. Wa akhbar, pia Mtume alieleza annahu kwamba la taqumu saatu, hakitosimama qiyama, hatta tuqatila ummatuhu, mpaka umma wake upigane, qauman, na watu fulani. Tunatabiri hivyo kwamba qiyama hakitosimama mpaka umma wake ufikie kiwango cha kuja kupigana na watu fulani. Sifa za hao watu, sigharul a'yuni, wana vimacho vidogo vidogo. Sigharu al-a'yun, vimacho vyao vidogo, hao watu ambao umma huu utakuja kupigana nao. Lakini pia vile vile dhulfu al-unuf, pua zao nyembamba sana. Dhulfu nyembamba, daqiq, nufa, pua zao nyembamba kweli kweli, sifa zao watu. Kaanna wujuhahum, kama vile nyuso zao zilivyo, almijanul mutraqati, kama vile almijan, kama vile ngao. Almijan ni ile ngao ile ya kuzuilia mishale ile, almutraqati, iliyogongwa gongwa na kubondwa bondwa. Nyuso zao zimekaa bishaklin mustadir, kwa maumbile ya mduara, nyuso zao zimekaa hivi. Na ndio makusudio anna wujuhahum ghalidha, nyuso zao ni kavu, yani zile nyuso ngumu, lakini mustadiratun kathiratul lahmi, tena ni nyuso zao ni zina mduara na zina nyama nyingi, nyuso zao ziko hivyo. Hao ndio watu ambao kiyama hakitosimama mpaka umma huu wa Muhammadin alayhi salatu wasalam ufikie kiwango cha kupigana na watu hao, mapambano ya kivita. Wa hadhihi, na hizi sifa za macho madogo, Uwembamba wa pua, nyuso zilizokuwa za mduara fungumu. Sifa hii Sheikh anasema hilyatu tatar, ni pambo la watu Tatar na Almaghuli pia Mongolia. Fakana kadhalika, na kweli jambo hilo likawa hivyo. Vita vya Tatar vilivyotokea katika zama, na miongoni mwazo ni zama alizokuwepo na Imamu Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Vita vya Tatar vilipigana, vishatokea tayari, vishapita hivi. Kwa hiyo kiyama hakitosimama mpaka itokee hii hali, mpaka itokee hali namna hii. Alieleza na yakawa. Qala, anasema wa akhbara biqitali alkhawarij, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza jambo la qital, mapigano ya kuwapiga khawarij, makhawarij ambao wametoka kwenye taa ya mtawala, wakitaka mapinduzi na wakitaka kumuondosha kwenye kiti alichokuwa nacho mtawala, wakaitwa makhawarij. Mtume anahabarisha kwamba itakuja kutokea zama, watatokea watu hawa wana sifa zao hizi na hizi na hizi, lakini mmoja ya mambo atakayotokea, patakuwa pana mapambano ya kuwapiga vita watu hawa makhawarij. Wawasafa lahum, na Mtume akawasifu watu hao kwamba wana sifa zifuatazo. Dhathudayatu, ni watu ambao wana vimikono vidogo. Dhathudayatu, wana vimikono vyao vifupi, yani mikono yao ni vifupi. Saghiru liyadi, vimikono vyao ni vidogo. Fayujadu kama wasafa, na fawujida, na wakapatikanwa watu hawa kama wasafa, kama alivyosifu Mtume, sawaan bisawa, sawa kwa sawa. Vita vya makhawari vilitokea zama za Ali bin Abi Talib radhiallahu anhu, na pakatokea hizo sifa na kule walionwa na sifa zingine ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja, sawa bisawa, sifa zao zilitokea vile vile na Mtume aliwapiga na masahaba walipigana nao. Kwa jambo alieleza Mtume kabla ya kufa likatokea baada ya kufa kwake, mambo ya ghaibu hayo. Wa akhbara anna al-Hasan ibn Ali radhiyallahu anhuma, na pia Mtume alieleza kwamba al-Hasan ibn Ali mjukuu wake, sayasluhu Allahu bihi, atatengeneza Allah bihi, kwa kupitia yeye huyo mjukuu wa Mtume, baina fiataini, kati ya makundi mawili, adhimataini, makubwa, min almuslimina, katika Waislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwita Al-Hasan kwamba na kumwambia, akipokuwa anamwambia huyu atakuja kusuluhisha makundi mawili makubwa yaliyogombana. Aliyasema maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye uhai wake. Na kweli fi amil jamaa, katika ule mwaka wa jamaa ule wa umoja ule, kwenye zama za Ali bin Abi Talib, upande wa Ali bin Abi Talib na kuna upande wa Muawiya na watu wake, vita vimeshashamiri, uadui umeshashamiri, mapambano yameshashamiri. Huyu Al-Hasan huyo alikuja akasuluhisha ule ugomvi radhiallahu anhu. Miaka takriban huko zaidi ya 30 na imetokea baada ya kufa babu yake ambaye ni Mtume sallam, aliyoyasema miaka hiyo kabla ya 30 yamekuja kutokea baada ya miaka 30. Ni kweli Al-Hasan alisuluhisha makundi mawili. Fakana kadhalika, na likawa hilo kama alivyoeleza. Wa akhbara, na pia Mtume alieleza bi anna Ammaran, kwamba sahaba aitwaye Ammari, sataktuluhu, litamuua yeye, alfi'atu albaghiyatu, kikundi kiovu kitamuua. Tumesoma kwenye Mukhtasari Sahih Bukhari hadithi ya Ammar. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sataktuluka alfi'atu albaghiya, Litakuua wewe Ammari kundi ovu, na yuko hai. Alipoambiwa haya maneno akasemaje? A'udhu billahi minal fitan, najikinga kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na nini? Fitna. Hakuchukulia kwamba ni kweli litamtokea hilo au kwamba atapinga maneno ya Mtume, la, yeye akasema tu a'udhu billahi minal fitan, najikinga kwa Allah kutokana na fitna. Sheikh anasema fakutila yauma Siffini, aliuliwa kwenye vita vya Siffin maa Ali radhiyallahu anhuma, yeye alikuwa pamoja na Ali bin Abi Talib kwenye kundi la Ali ndio alikuwa nao, akaja akauliwa radhiyallahu anhu Ammar. Kweli ni kweli alieleza Mtume, ametokea kweli. Ammar kauliwa na kikundi baghia taghia, kikundi kiovu kamuua radhiyallahu anhu radhiyallahu anhum jami'an, kutokana na jitihada walizojitahidi kwenye hayo masala wakamuua, na Mtume alieleza. Lakini hata chukulia mfano alipokuwa amesimama kwenye jabali yeye na Umar na Uthman wamesimama kwenye jabali la Uhud. Jabali la Uhud likaanza kutetemeka kutetemeka. Mtume akalipiga chini, akalipiga chini, akaliambia Uhud ya Uhudi, tulizana ewe mlima wa Uhudi, inna ma'aka nabii wa shahidan, aliye juu ni nabii na mashahidi wawili, alikuwa ni Umar na Uthman. Akasema juu ya mlima huu yuko nabii ambaye ni yeye sallallahu alaihi wasallam na mashahidi wawili ambaye ni nani? Ni Umar na Uthman. Na hawa kweli waliuliwa dhulman. Kwa alieleza mambo na kweli akatokea sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea akasema akhbara bi khuruji nari, na pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza jambo la kutokea moto min ardhi al-Hijaz, kutokea kwenye ardhi ya Hijaz. Tudhiu, ule moto utakuwa unatoa mwangaza, au tudhiu laha, ule moto ule utaangaza nuru ule moto kwenye nini? A'naqu al-ibli, kwenye shingo za ngamia. Bibusra, kwenye maeneo yanaitwa Busra. Moto ule utatoa mwangaza kwenye shingo, a'naq al-ibli, kwenye shingo za ngamia, bibusra, kwenye eneo la Busra. Tumekaeleza hivi kwamba kuna moto utatokea. Moto huo utatokea kuanzia kwenye ardhi ya Hijaz na utakuwa unatoa mwangaza wa ila ghairi dhalik, mpaka utatoa mwangaza kwenye shingo za ngamia Busra. Wa kana dhuhuru hadhihi, na ilikuwa udhihirikaji wa hili jambo fi sanati bid'in wa khamsina wa sittumia, miaka 650 na tulitokea hili. Watawatara amruha, na zilifuatana au zilifuatana amri zake, yani maelezo yake mbalimbali yalifuatana kuzungumzia kisa hichi na kumzungumzia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam na yale ambayo kaeleza. Wa ukhbirtu amman shahada idaata a'naqi al-ibli bi Busra. Ibn Kathiri sana anasema, Ibn Kathiri anasema wa ukhbirtu, na mimi Ibn Kathiri nilielezwa, amman shahada, kunako mtu aliyeshuhudia idaatu a'naqi al-ibli, kung'aa kwa shingo za ngamia, bi Busra, kwenye mji wa Busra. Na Ibn Kathiri atoa ushahidi kwamba moto ule ni kweli ulikwenda kuwaka, na mwanzo ulipoanzia ulianzia kwenye ardhi hizi ya Busra, ardhi hii ya Hijaz, min ardhi Hijaz, ukaenda mpaka ukaenda na kung'ara na kuwaka na kutoa nuru kwenye shingo za nani? A'naqul ibli. Kwa hiyo anaambiwa Ibn Kathiri kwamba ni kweli eneo la Busra kipindi moto unawaka ulifika ukawaka ule moto ukatoa nuru yake na mwangaza wake mpaka kwenye shingo za ngamia. Ibn Kathir anasema wa ukhbirtu amman shahada, na nilielezewa mimi kunako yule aliyeshuhudia idaata a'naqil ibli, kung'aa kwa shingo Zile za ngamia, bibusra, kwenye mji wa Busra. Fasallallahu ala rasulihi, swala za Allah subhanahu wa ta'ala ziende juu ya mtume wake. Kullama dhakarahu au kullama dhakarahu dhakirun, kila ambapo wanapomtaja wenye kumtaja. Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza vitu vingi sana, mambo ambayo leo hii tunaishi nayo. Moja katika maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyataja ni dhuhuru ljahli wa qillatu lilm. Katika alama za ghaibu ambazo Mtume kazitaja za mwishoni wa hukumu wa dunia ni kudhihiri ujinga na kuwa chache elimu ya kisheria, kuwa ni chache na ni ndogo, lakini ujinga utadhihiri na utashamiri kweli kweli, utashamiri kisawasawa ujinga huu. Lakini masala ya ilmu au ilmu yenyewe itapotea chache sana, kwa shiridhimatun qalilatun, kikundi kidogo cha watu watatu wanne, waliobakia wote majuhala. Alieleza hayo Mtume, na kweli leo hii yapo. Ukitupigia tathmini tunaosoma dini kwenye ardhi yetu hii ya Tanzania peke yake, hatulingani na wale wasiosoma. Wasiosoma ni wengi sana, wasiosoma ni wengi sana. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameelezea kunako alama zingine za kukithiri wanawake na wanaume kuwa wachache, kukithiri wanawake, wanawake kuwa wengi na wanaume kuwa ni wachache. Leo hii hata uoe wanne wanne kwa takwimu za kidunia hauwezi kumaliza. Tumekaeleza hivi, na leo tunaona umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam namna walivyojaa wakina mama, rijal, wanaume wachache sana. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam kaeleza kutokea zina ambayo itaitwa kwa majina yasiyokuwa ya kwake. Zina itaitwa kwa sampuli mbalimbali, na vile vile mfano wake riba. Yote haya mawili yatakuja kwenye dunia ya sasa, yataitwa majina ambayo sio ya kwake. Alieleza na yametokea, aliyasema na yametokea. Leo hakuna mtoto ndiye bosi wa mama yake, wako wengi sana. Mtoto ndiye bosi anayemwendesha mama yake, japo na haya alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa antalida al-amatu rabbataha. Ndio huyu sasa, mama kamuoa mtoto wake, mtoto kawa bosi wake. Mama maskini hawezi kwenda hospitali mpaka aombe ruhusa kwa mtoto wake. Mama huyo huyo hawezi kufanya chochote cha kwenda kumwona rafiki yake mpaka aombe idhini kwa mtoto wake. Akitaka kitu fulani mpaka mwanaye. Yeye ndiye mtoto anayemwendesha mama. Sihitaji hospitali hii, nataka hospitali ile. Sitaki uende, nataka ubaki. Usisafiri, kaa na ukae, na mengineyo mengi sana na mfano haya. Lakini pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza miongoni mwa mambo ambayo yanaonyesha kuondoka kwa elimu. Ameeleza namna ambavyo ilmu itakavyokuja kuondoka. Akataja katika mambo, katika hayo mambo akataja biqabdil ulama, vifo vya wanawazuoni. Wakifa wanawazuoni ndio ilmu inaondoka hiyo. Kiondoka mmoja tu, thulmatun ala al-umma, pengo kwenye umma huu. Haya, angalia wanawachuoni walioko duniani na wale ambao wametangulia mbele ya haki. Na kweli tunaona kabisa kuondoka maulama ni janga kwenye umma huu. Haya alieleza namna ambavyo ilmu itakavyoondoshwa, itaondoshwa kwa kufishwa wanawachuoni. Kisha baada ya hapo wale wajinga ndio watafanywa kuwa ndio wenye elimu, Wataulizwa, watatoa fatwa, watapotea wao na watawapoteza watu wengine. Haya maelezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamejaribu baadhi ya watu kudai kwamba wana uwezo wa kufikia madaraja ya kuwa manabii. Yaani kuna watu wamefikia kiwango cha kusema kwamba wana uwezo wa kuwa manabii. Moja ya vigezo vyao ni kwamba wanaweza kuelezea vitu vya kesho, wanaweza kuelezea vitu vya kesho kwa kupitia baadhi za qarai. Haitowezekana hilo kuwa wao ni manabii, hata kama wanaweza kuelezea baadhi ya mambo, hata kama wanaweza kuelezea baadhi ya mambo, iwe ni ya kweli au ni ya uongo, lakini hawawezi kufikia nafasi ya kuwa wao ni manabii, haiwezekani. Akamaliza akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam wa akhbara bijuziyati, na alielezea kunako kitu kimoja kimoja, bijuziyati, sehemu moja moja, vitu vimoja vimoja, mtu mmoja mmoja, kama vile alivyomtaja nani, Dhul Khuwaisira, kama alivyomtaja Dhul Khuwaisira kwamba huyu patatokea kwenye mgongo wake watu ambao nyinyi maswahaba zangu mtazichukia swala zenu kwa swala zao, mpaka mwisho wa hadithi. Kwa mtu mmoja mmoja alitokea kusema hayo mambo. Watakunu baina yadai saati, na pia Mtume ameelezea mambo yatakayotokea katikati au mbeleni huko kiyama itakaposimama. Kaeleza mambo chungu mzima, kaeleza ashratu saa, alama za kiyama zile al-kubra was-sughra, kubwa na ndogo, kubwa itakuwa ni ipi, itafanyaje, yote kaeleza Mtume alayhi salatu wasallam. Na kwenye ile moto tumesoma hapa, moto ulitokea zama za matabi'i tubai al-atba'i huko mbeleni alitokea moto na mengineyo mengi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza pia mambo ambayo yatakayokuwa kati mbeleni kwenye kiyama yatakayotokea, maadui kuwasaliti, kuwashinda nguvu Waislamu, kutokea watu watakapokuwa wanakataa kutoa zaka, watu watakapokuwa wamejiingiza kwenye fahisha ya uzinifu, napewa adhabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila jambo ambalo unalijua wewe Mtume kalieleza kwenye hii dunia yatakayokuja kutokea huko mbeleni. Yatulu bastuha, Sheikh anasema itarefuka kuyakunjua hayo yote, itakuwa ni ndefu sana kuyakunjua na kuyafafanua. Wa fima dhakarna kifaya, na kwa haya tuliyoyataja yatosha insha Allahu. Wa bihi athiqa, na kwake yeye tu ndiko kuna uaminifu. Qala rahimahullahu ta'ala, faslu samawiyati almutaqaddimati bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Anaeleza anasema, faslu, kipengele kingine, fi bisharati alkutubi samawiyati almutaqaddimati, kunako vitabu vya mbinguni almutaqaddimati vilivyotangulia kumbashiria nani? Bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kalimatu kutubu samawiyya, vitabu vya mbinguni, ni kweli, kwa sababu wenyewe nazalat min indillah, imeteremka kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ni vitabu vilivyoteremshwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, vile ambavyo tunavijua na vile ambavyo hatuvijui. Hasa hivyo vitabu hivyo baadhi yake vimembashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa fil kutubi almutaqaddimati, na katika vitabu vilivyotangulia, albisharatu bihi, kuna bishara kuna kwa Mtume alayhi salatu wasallam. Kama akhbara Allah ta'ala, kama alivyoeleza Mtume, anna dhalika fi taurati wal injil, Kwamba hilo jambo la kumbashiria mtume lipo kwenye Torati na Injili, maktubun, limeandikwa. Wakama akhbara an nabiyihi Isa, na kama alivyoelezea Allah kunako nabii wake Isa, annahu qala, kwamba Isa alisema, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Ametoa bishara Isa juu ya mtume atakayekuja baada yake atakuwa anaitwa Isa. Warawa al-Bukhari an Abdullah ibn Amr annahu, imepokelewa hadithi kwa fi al-Bukhari, hadithi Abdullah ibn Amr annahu, kwamba yeye Abdullah ibn Umar wajada, aliikuta sifatahu, sifa ya mtume fi Taurati, katika Taurati, wa dhakaraha, na akaitaja. Abdullah ibn Amr anasema kwenye Taurati mle ndani alizikuta sifa za mtume sallallahu alaihi wasallam, na maneno hayo alikuwa anasema hivi, na hayo maneno alikuwa anasema hivi: wallahi innahu la mawsufun fi taurati bisifatihi fi alquran, kwamba wallahi Muhammad amesifiwa kwenye Taurati kwa sifa zile zile alizosifiwa ndani ya Qur'an. Qur'an imesema ya ayuha nabiyyu inna arsalnaka shahidan mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Alipoisoma hii aya, Taurati ikawa inasema anta abdi wa rasuli. Taurati inasema hivi, wewe ni mja wangu na ni mtume wangu. Samaituka almutawakkil, nimekuita kwa jina la almutawakkil. La fadha wala ghalidha, sio msusuwavu wala sio mkali, wala wewe sio sakhabun fil aswaqi, ni mpiga makelele sokoni. Taurati inasema hivyo, sio wewe mpiga makelele sokoni. Wala yadfa'u bisayiati sayyi'a, wala hakuwa huyo nabii ni mwenye kuondosha uovu kwa kuleta uovu. Walakin yafu wa yaghfiru, lakini husamehe huyo mtume. Wakun walan yaqbidahu Allah, na Allah hatomfisha hatta yuqima almillata alauja, mpaka atakaposimamisha dini iliyokengeukwa. Almillata alauja bi an yaqulu, mpaka watu wote wafikie kusema la ilaha illa Allah. Wakiyasema hayo maneno, yaftahu bihi a'yunan summa umya, Allah atafungua macho yaliyokuwa vipofu, wa adhanan summa, na masikio ambayo yaliyokuwa kiziwi, wa quluban ghulfa, na nyoyo ambazo zilizokuwa zimeghafilika. Haya ni maneno kwenye Taurati. Hadithi hii rawahu al-Bukhari wa Ahmad yanaonyesha kwamba kwenye Taurati kuna maneno yanayouthibitisha uwepo wa huyu nabii ambaye ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nasema wa fi Taurati wajada sifatahu au wajada sifatahu fi Taurati wa dhakaraha, alizikuta sifa za mtume katika Taurati na akazitaja. Qala, nasema wa fi Taurati, na katika mwezi wa Taurati, al-yawma, wa fi Taurati al-yawm allati yuqiru al-yahud bi sihhatiha fi as-safar al-awwal anna Allah ta'ala tajalla li Ibrahim wa qala lahu ma ma'nahu fasluk fi al-ardi tulan wa 'irda liwaladika ta'dhima. Katika Taurati panayo kauli ya mwanzo, al-yawma allati yuqirru al-yahud, leo hii ndiyo siku ambayo Mayahudi wanaikubali bisihhatiha, usahihi wake, fi sifri al-awwali, kwenye kitabu cha mwanzo, kwamba anna Allah ta'ala, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala tajalla, alijidhihirisha liibrahima, kwa Ibrahim, wa qala lahu, na akamuuliza ma ma'nahu, wa qala lahu ma ma'nahu, na akamuuliza akamwambia nini maana yake hivyo. Akamwambia sasa hayo maneno, fasluk fil ardi tulan wa irda liwaladika ta'dhima. Taurati inasema hivyo, tembea Inamwambia Ibrahim, fasluk fil ard, tembea ardhini, tulan wa irdha, urefu na mapana, tembea kwenye ardhi, sehemu yote ardhi wewe itembee, na sehemu yote ambayo ni ardhi ni pana itembee, liwaladika ta'dhiman, kwa ajili ya mtoto wako kumtukuza. Taurati hiyo inasema inakubali Taurati hiyo kuna kwa Mayahudi usahihi wa vitabu vya mwanzo, kwamba vitabu hivyo vya mwanzo vinathibitisha ya kwamba Ibrahim alijidhihirisha kwa mtoto wake kwa lengo la kutaka kumchinja. Akaambiwa hiyo maana yake fasluk fil ardi tulan wa irdha, tembea kwenye ardhi urefu na mapana, liwaladika ta'dhiman, kwa ajili ya mwanao, ta'dhiman, kumtukuza. Wa ma'lumun, na maalumu annahu lam yamlik masharik al-ardi wa magharibaha, na kwamba hakuna nabii ambaye aliyemiliki mashariki na magharibi mwa dunia illa Muhammadun, isipokuwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kama jaa fi sahihi anhu, kama ilivyokuja katika sahihi hadithi kutoka kwake, qala, anasema innahu, kwamba Allah yeye subhanahu wa ta'ala, zawalia al-ard, alinikusanyia mimi ardhi yote, mashariqaha wa magharibaha, mashariki mwake na magharibi mwake. Allah subhana alinikusanyia mimi ardhi yote, naona huku kote napaona, mashariki kote napaona. Wasayablughu mulka ummati au mulku ummati, na utafika, wasayablughu mulku ummati, na utafika ufalme wa umma wangu, ma zuwiya li minha, kwa kile kiwango ambacho zuwiya li minha, ma zuwiya li minha, kwenye kile kiwango ambacho Allah amenikusanyia kwenye hiyo ardhi chote, nitaona namna gani ambavyo ufalme na dini ya Kiislamu itafika na maeneo mbalimbali. Alieleza, tunayathibitisha leo hii. Bali hata wale majinias wa kizungu, mmoja hivi alikuwa anasema kwenye maktaba yake, anasema kwa Kiingereza, lakini maana ya maneno alikuwa anasema ndani ya library yake pana msahafu, pana Qur'ani ipo, asoma masomo yake hayo anayosoma, lakini ndani ya library yake kuna msahafu. Fakana yaqula, kwa anasema kila ninapopata stress, msongo wa mawazo, huchukua kitabu cha Waislamu na kuanza kukisoma. Angalia tarjama yake, panakusudia nini, anasema nini, anasema nini. Anasema nikimaliza nakuta ile hamu yangu, ile stress yangu yote imeondoka. Hakadha kana, ndivyo hivyo walivyokuwa. Kwa hiyo yote hii ni kuonyesha kwamba Uislamu umeenea na unazidi kuenea ila yaumi nasi hadha, mpaka watu ambao watarajii leo hii wanasilimu, wanaacha uchafu waliokuwa nao, wanaacha tabia mbovu walizokuwa nazo, wanaacha mashoga, marafiki, jamaa, wote wanaacha li ajili llahi subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitabiri haya. Lakini na mwisho kabisa katika mambo ambayo Mtume aliyataja kwamba katika alama za kiyama kutakuja kutokea watu watakwenda kutafuta ilmu kwa ruwaibi, yani vijitu vidogo vidogo, watu wadogo. Maimamu wa Ahli Sunna walipokuja kuitafsiri hadithi hii, kwanza hadithi hii inathibitisha kwa tafsiri ya mafuhumu ya mantiki yake, mantuki yake ni kwamba kusoma kwa watu ambao wadogo kiumri haitakikani. Watu ambao ni wadogo kiumri haitakikani, bali tumesoma sisi kwamba anatakikana awe ni mtu ambaye al-a'lam na vile vile awe al-asannu. Sasa hadithi hii inaonyesha kwa mantuku yake kwamba mtu akisha kuwa mdogo tu, mdogo huwezi ukasoma kwake. Na hali ya kuwa Umar ibn Khattabi katika watu aliochukua elimu kutoka kwao, katika maswahaba ambao walikuwa na umri wadogo, Abdullah bin Abbas na wengineo walikuwa ni wadogo na wale wasomesha wengine, lakini miaka iliposogea alikuwa anakuwa radhiallahu anhu. Hii ni mahali ya kwanza. Sehemu ya pili ya kwamba tafsiri ya wadogo ni nini? Tafsiri ya watu wadogo, kuchukua ilmu kwa watu wadogo. Amesema kama sijakosea Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ta'ala, anasema Katika alama za kiyama, an yultamasa alilmu inda sighar, kama sijakosea, ni kuitafuta ilmu kwa watoto, kutoka kwa watoto wadogo au kwa watoto wadogo. Qala, akasema asighar hum ahlul bid'ah, ni kutafuta ilmu kwa wazushi, kwa watu ambao ni wazushi. Ndio tafsiri yake, ni kutafuta ilmu kwa wazushi. Aliyataja hayo. Leo hii kila mmoja kwa nafasi yake anashuhudia namna ambavyo ahlul bid'ah wadhalal walivyojitawanya kwenye mitandao ya kijamii, namna walivyowashika baadhi ya majuhala, namna walivyokuwa na watu wakiwasapoti wa aina mbalimbali, lakini wanawasapoti kwenye dhalala walionayo, bali wanafikia wengine kuingia mpaka kwenye ushirikina na hali ya kuwa hawajui. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya alama ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizitaja sawasawa kwenye sunna yake na sawasawa kupitia Qur'ani, maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah tufikeni hapa kuonyesha ya kwamba mtume wetu alayhi salatu wasalam, tunapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasoma athari yake, athari yake katika mambo ambayo naweza kusema kumalizia darasa letu leo ni mbabi faida, kwa mlango wa faida tu, ni mbabi faida, mlango wa faida tu. Tunapomsoma Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasoma athari zake alizoziacha. Mmoja ya athari alizokuwa nazo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kana taqiyan khashi'an lillah, alikuwa ni mcha Mungu na ni mwenye hofu sana Mola wake subhanahu wa ta'ala, kama alivyowaambia wale watu wanne walioweka maazimio, akaja akawaambia sallallahu alaihi wasallam, wa ana akhshakum lillah, nami ndiye ambaye namuhofia zaidi Allah subhanahu kuliko mtu yote. Hasa hichi kipengele hichi cha mtu kuwa khashi, kuwa ni mnyenyekevu, kuwa ni msafi wa moyo, kuwa ni mtu ambaye nafsi yake ni safi, kuwa ni mtu ambaye yupo karibu sana na Mola wake kwenye kila nyanja ya maisha yake. Kufikia hichi kiwango hichi, kufikia kiwango hichi cha uchamungu na uhofu ya namna hii, inakupasa uwe na ngome nne, arba'atu husuni, yani ngome nne zinamfikisha mtu kuwa anatazkia tu nafsi, nafsi yake na kunjua kabisa. Sikilizeni hizi faida tu za nje ya darasa, kwa kuwa Mtume tunamsoma sisi, tunasoma athari zake kama hivi, anayasema mambo yanatokea. Na hata wazazi wetu wakati mwingine kuna mambo wanafikia wanakuambia, mwanangu bwana, usisogee kwa yule mtu, usiwaendee wale watu. Au unakuta wazazi wetu wanatuambia, usioe pale mwanangu, usioe, sio pazuri pale. Wewe unaweza usielewe yale maneno. Sasa hali kama hizi na zinginezo zinapelekea kuonyesha kwamba kuna mambo ambayo inatakikana mtu ayafikie, kufikia kiwango hichi. Mwambie watu jambo, mwambie jambo watu kutokea kwetu. Ngome nne ambazo anazihitajia Muislamu kwenye kuitengeneza na kuisafisha nafsi yake. Cha kwanza kabisa, ngome ya kwanza, asamtu, ukimya, kutengenezea tazkia nafsi, isipokuwa mambo ya kheri, talabatul ilm, kusoma, kufanya murajaa, kusoma Qur'ani, kufanya dhikrullah, la mani, lakini kithirisha kuongea kuna kuleta tabia nyingine mbovu. Asamtu, kwenye kuitengeneza nafsi yako ni ukimya, kuwa kimya. Hii ni ngome ya kwanza. Kifaulu hili, Basi njoo kwenye ngome ya pili. Ngome ya pili ni asaharu fi taati llah, ni kukesha ukifanya taa. Asaharu fi taati llah. Ukiwachunguza maulama wote na watu auliyaullah, ni watu ambao usiku kwao ndio uwanja wa mapambano. Usiku kwao ndio uwanja wa mapambano. Asaharu fi taati llah, kukesha kimtii Allah subhana. Na hii inamaanisha nini? Inamaanisha qillatu naum, usingizi mchache. Na hata Imam Ibn Taymiyyah, Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, katika moja ya maneno yake nayokumbuka amezungumza kwamba kuna vitu ambavyo mtu akivifanya kwenye hii dunia vinampunguza kabisa, anaisha. Katika vitu hivyo alivyovitaja ni qillatu naumi, uchache wa usingizi. Mtu ambaye ana usingizi mchache, huyo msamehe kwenye mwili, msamehe kwenye mwili, hataweza kupata mwili hata kidogo. Unapotaka kutengeneza nafsi yako iweze kuwa na khashyatullah na ifikie kiwango hata hicho kidogo tu, hata kama hujafikia kama vile maulama na nani na nani, lakini katika kuitengeneza nafsi yako, kuibadilisha iwe nafsi nzuri, basi hebu tengeneza mazingira ya kukesha usiku ukimtii Mola wako, angalau kwa wiki mara mbili, mara tatu, mara moja. Umekosa sana mara moja. Najua leo hii nikiamka asubuhi siendi darasani, sina kipindi chochote, sina shughuli yoyote, basi huu ndio uwe uwanja wako wa kufanya taa. Soma sana Qur'an, fanya sana uradi mbalimbali, swalie sana Mtume sallallahu alaihi wasallam, swali kweli kweli tahajjudi, ibada za kutosha, muombe sana Mola wako. Uwanja huo ni mzuri sana wa kukubadilisha. Punguza idadi ya usingizi, uwezo wa kulala punguza, weka muda wako mchache tu, saa 4 saa 9 amka, saa 4 saa 8 amka, basi masaa yako manne ya kutosha tu. Tatu ni at-taqlilu min al-akli, kupunguza kula, bimaana ashahawat, mambo yote na matamanio yote mtu ayapunguze, kama vile kula. Jambo la kula, inawezekana mtu akaona sasa huu tena yakuaje? Tena kula mtu ache kula? Hapana. Mimi nazungumza kwenye ile sabilu tazkiyatun nafs, njia ya kutengeneza nafsi yako. Hatujawahi kusikia sisi kwamba katika maulama wetu kuna alim alikuwa ni mlafi, kwamba kaa ukimwekea anafuta yote. Je, kusikia maneno? Je, kusikia hizo habari za siku hizo? Habari ni za sisi tu humu, ndio haya mambo tulionao sisi. Lakini wote kwa ujumla wao walikuwa wanapunguza kula. Na kupunguza kula kuna sampuli mbalimbali zipo. Anaweza kawa mtu anakula sana, lakini anakula mara moja kwa siku tu basi. Asubuhi anakanywa vichai viwili, kikombe kimoja cha chai, maandazi mawili, ndazi moja basi. Mchana kote kunapita. Saa 11 li ugali lake li hapo, wali wake huwa na ushindilia kweli kweli, akimaliza imeisha hiyo. Kesho tena saa 5 asubuhi ataguzaguza chai hivyo. Naam, ni upunguaji wa kula huo. Na nimeshakwambieni hapa, lamma suila tilka dhalikum salaf, alipoulizwa yule salaf, almu'minu ya'kulu marratan wahida, mu'mini anakula mara mbili kwa siku. Akasema aklu salihin, hicho ni chakula cha watu wema. Kwa siku mara mbili, chakula cha watu wema. Alikaambiwa almu'minu ya'kulu fil yawmi marratan wahida, mu'mini anakula kwa siku mara moja. Qala, akasema aklu almu'minin, hicho ndio chakula cha waumini wa kweli. Akawa alipoambiwa almu'min ya'kulu fil yawmi thalatha marrat, muumini anakula kwa siku mara tatu. Qala, akasema qul li ahlihi, iambie familia yake, liyabnu lahu mi'lafa, wamjengee shimo la choo hapo nje, kama ni shimo la choo Au shimo la kuchekea uchafu mwekee pale, mtengenezeni lijaa jalala lisijui nini, mwekeni hapo nje milafu, kwa sababu huyu kila saa chooni tapika tapika kila saa, mara kichefuchefu, mara sio kavimbewa, mara kafanyaje. Mjengeni milafu hapo nje, kuonesha kwamba lazima una utaratibu wa kusishindilie kula kweli, lakini mara moja kwa siku basi tosha. Mchana wako pale moja na mukadima wako, sema sasa huu ni mwingi leo, tuufuteni wote na umaliza wote, khalas intaha amruha, malizeni mpaka kesho tena saa 7. Aklul mu'min, hicho ni chakula cha waumini. Hata sisi wenye familia ni kujizoesha basi. Kimzoesha mke asubuhi na kunywa chai na andazi moja tu, chai na maandazi mawili, chai na chapati moja basi. Mchana bwana usinikoseshe, niwekee ubwabwa wangu. Saa 8 niwekee ubwabwa wangu nitoshe. Piga ubwabwa wako kweli kweli na maji yako. Meza pale, pumzika, kailula ikitoka ndio salamu. Usiku hakuna cha matunda wala cha wewe uli chochote. Taqlilu min al-akli, kwa sababu asili ya kula sana kunampelekea mtu anakuwa mchovu. Tumeshasoma, tushawaambieni pia kula kwingi unapelekea balada, mtu kuwa ndo wazimu kidogo, chizi chizi. Lakini pia mtu mwenye kula sana anapelekea nini? Qillatu tafakuri, uchache wa kutafakari, mzito sana kutafakari mambo, yani akili na lodi hivi nafuu, inatafuta inatafuta inatafuta, shibe hiyo tayari inamtesa. Lakini yule ambaye anapunguza kula kidogo. Na jambo la nne ambalo anatengeneza nafsi ya mtu ni al-uzla, kupenda kujitenga. Na hadha idha kana fi nafu, pakiwa pana manufaa jitenge. Al-uzlatu, kujitenga, kaa pembeni, pakiwa pana manufaa. Lakini tukazungumza khilafu iliyopo baina ya mtu kujitenga na mtu kukaa na watu, kipi bora? Kwa hiyo pakiwa pana manufaa kwako wewe ukajitenga na watu, hadha ahsan, hili ni bora sana. Ukajitenga ukafanya ikaitengeneza nafsi yako katika taa, hofu, kilio, khashyatullah, bukaa, kulia kwelikweli kwa ajili ya Mola wako, kujutia uliyoyafanya katika makosa yako, kujilaumu uzembe unaofanya wa kila siku, kuendelea kumwomba Allah subhanahu msamaha, kuwaombea ndugu zako, na kila aina ya matendo ya karibu ya kujikurubisha kwa Allah utayatenda ukiwa peke yako. Lakini pale unapojichanganya na watu, lazima kutakuwa kuna maathari mbalimbali unayapata. Kwa hiyo hizi ndio arbaatu husun, ngome nne litazkiyatu nafs, ambazo mtu akizifuata vizuri zinaitengeneza nafsi yake, na zote hizi zimo ndani ya Qur'an biadillatin wafira, kwa dalili nyingi sana ndani ya Qur'ani zinaonyesha ya kwamba samt, kunyamaza ni bora, na ndani ya sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna ambavyo Mtume amepiga vita sana tharthara, wingi wa kuzungumza kama kasuku, mtu anaongea huyo akiamua kuongea hapa anaweza kuongea mpaka jioni, mtu mmoja tu tharthara, anaongea venye manufaa, visivyo manufaa, vya ovyo ovyo, anaongea mara matani. Mdhukuru Allah, badilisha maneno, mdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile asaharu fi ta'ati llah, jambo la kusoma usiku, kufanya ibada, kuachana na mambo ya vitanda, wakati mwingine mpaka mke, pambana na jambo la kukesha usiku. Jambo lingine la tatu ni at-taqlilu min al-akli, jambo la kupunguza kula, yani kwa maana kujiepusha na matamanio, kupunguza matamanio yako ya nafsi. Nafsi isikupeleke kutamani na wewe ukaifuata kama inavyotaka yenyewe. Inataka hichi, unataka, umetaka hichi, nataka, inataka hichi, nafsi inataka juisi, sio inataka nini, izuie nafsi yako. At-taqlilu min al-akli wash-shahawat. Na jambo la mwisho al-uzla, kujitenga, in kana fihi an-naf'u. Wallahu tabaraka wa ta'ala a'lam. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin.